Na Sheikh Hudhud, tunashukuru kwanza kufika ofisini kwetu, na alhamdulillah baadhi ya Waislamu wana majuzu wameleta hapa, nafikiri tutakukabidhi. Na mashallah umefika hapa, Sheikh Saidi Mshamu naye yupo ana misahafu yake.
Inshallah.
Tunaomba Sheikh Saidi basi ukabidhi misahafu, alafu inshallah Waislamu waone kama vitu vinafika.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Qur'ani hii wallahi kila herufi moja mtu hulipwa 10.
Amin.
Na mimi nachukua napeleka darasani kwangu, nawapatia vijana wangu, wanapoenea vijana wangu naangalia wenzangu pia wana madarasa za inshallah.
Tukuongeze na majuzo basi hata 50.
Mniongeze pia ni muhimu.
Sheikh Saidi weke basi na majuzo 50.
Unaona, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Angalau kule kwenye draw ya mwisho kuna.
Unaona? Basi Qur'ani ikihifadhiwa isomwe, isihifadhiwe tu ikakaa. Kila herufi moja mtu hulipwa 10. Sasa upige mahesabu, kuna sura 114 kwenye Qur'ani, kuna aya 6236, kuna maneno 76440, kuna herufi 322,373. Kila herufi moja mtu lipwa 10. Sasa piga 10 mara 322,373, thawabu zake utakazozipata na thawabu za mtu ambaye ametoa msahafu mmoja tu kwa ajili ya dini.
Sheikh Hudhud, kuna wale ndugu zetu nafikiri Waislamu wenzetu wale ambao wapo Belgium, nafikiri wao walituma kiasi kikubwa kidogo, na pia wakaomba namba zako, labda nao pia utoe shukrani kwa wale pia na kwa wengine
Ndiyo. Wale nawashukuru, nahisi pia bila shaka alinitafuta na nilimpa pia shukrani zangu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Unajua mtu anapotoa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza anatoa kwa sababu ya imani na moyo wa dini aliyokuwa nao, ili halina malipo zaidi ya thawabu. Lakini kuna mwingine anatoa ana matatizo, ana mambo yake, ana minong'ono yake na Mungu. Anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi natoa kwa ajili ya Allah, kwa ajili yako ya Rabbi, naomba nifanyie wepesi jambo langu. Basi mtu wa design hiyo Mwenyezi Mungu amfungulie. Kama ni maradhi Mungu amuondoshee, kama ni riski ndogo Mungu aitanue iwe kubwa, kama kuna matatizo yote na changamoto zote zinamsumbua, basi wallahi Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri huyo na mama yetu yule wa Kigamboni, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
ambao bado hawajatuunga mkono, unawaambiaje?
Na wale ambao hawajatunga mkono, basi tunakuombeni mtunge mkono. Tunahitaji hizi sadaka ndogo ndogo, tunahitaji kwa ajili ya kusaidia kulipa kodi ya madrasa 120,000 kila mwezi, na sio kwamba miezi yote nimelipa, kuna mingine bado nadaiwa hapo ni ya nyuma huko. Bahati mbaya mwenyewe akikasirika akitufukuza pale na madrasa imekufa. Lakini tunahitaji pia vitabu kama hivi, lakini bado tunahitaji eneo inshallah. Jazakallahu khair. Hizi nazo ni juzuu hizi, kaida za Baghdadia hizi ni nzuri. Vijana wetu wakishika wanasoma hizi herufi basi wallahi Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri huyu ambaye ametoa, na mimi naahidi nitavipeleka pale darasani, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Unaizungumziaje Ustadh Shafii Online TV?
Alhamdulillah, Ustadh Shafii Online TV, kuanzia kwa mwenyewe Ustadh Shafi, Kuanzia kwa mwenyewe Ustadh Shafi ni mtu mwenye moyo wa upendo na mwenye moyo wa kujali, na ni mtu ambaye anaipenda dini kihakika. Mimi binafsi namtambua kama msomi katika wasomi wa dini. Nikianza na yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe Shafi anakumbuka siku moja katika shughuli zetu tulikuwa Pemba kama sikosei. Tulikuwa Pemba siku moja, nikamwangalia Ustadh Shafi nikasema ngoja. Nikachukua kitabu kimoja nikampelekea Shafi. Nikamwambia Shafi, nisomee kidogo hapo. Umeona, na kitabu fulani. Yule mwamba akachukua kile kitabu afu akatiririka, hii akiangalia atacheka. Akatiririka, nikamwambia kumbe uko vizuri. Sasa hapo ndo nilipoanza kutambua kwamba Shafi pia ni msomi katika wasomi wa dini, kwa sababu kile kitabu ambacho nilikuwa nimempatia kwa mtu ambaye hajapita kwa kina darasani asingeweza kuambulia hata herufi mbili au tatu, lakini Shafi aliweza kupita. Hii inamaanisha nini? Mtu mwenye elimu ya dini anakuwa na mawazo mema siku zote, na ndio maana kwa kaja na wazo jema kama hili, na hii inawasaidia watu wengi, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hivyo watazamaji wa Shafii Online TV, tuifanye hii kama sehemu ya ibada yetu. Kama hujafanikiwa kusubscribe, kasubscribe kama hapa, wallahi unapata thawabu kwa sababu ni jambo la kheri na inasaidia watu wengi. Nimeona watu wengi wenye shida ambao kupitia Ustadh Shafi shida zao zinakwenda kukamilika. Watu wengi ambao dunia ilikuwa haijui kama wanapitia changamoto, lakini Ustadh Shafii Online TV haipo kwa ajili ya maslahi yake binafsi, inawafikia wale watu. Tena wakati mwingine sio mpaka wale wakuombe, wakati mwingine unakwenda mwenyewe, sio eh? Unaona?
Tunatoa nauli zetu.
Wakati mwingine nauli. Mimi nimeona tofauti na ukiwa na shida, sisi inabidi tuanze kumtafuta mwandishi wa habari tumlipe, alafu waturekodi, alafu watutangazie sasa kwamba tuna shida. Lakini ni tofauti kwa Ustadh Shafi, hatutoi nauli, Hatulipi na hatupigi sisi simu. Kwanza yeye mwenyewe ndo anahangaika kufanya nini, kutafuta sehemu gani kuna shida, we vipi, una changamoto gani hapa, alafu anakuja. Kwa hiyo mkiona mwenye shida amekuja katika Ustadh Shafii Online TV, mjue ni shida ya uhakika, na yeye mwenyewe Ustadh Shafi na kampani yake wanakuwa washafika sehemu husika, wana uhakika mtu huyu anahitaji kusaidiwa, ndio maana wamekuleteni. Kwa msichoke kufanya mambo ya kheri inshallah.
Basi tunashukuru sana.
Amin. Ma'asalam fi amanillah.
Ustadh Shafii Online TV ni nyumba ya elimu.